Taifa na jeshi letu kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, tumefarijika sana sana. Asante sana na karibu sana. Kwa namna pekee napenda pia kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Luga Innocent Bashungwa Mbunge, lakini pia Katibu Mkuu wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Daktari Faraji Kasidi Mnyepa, na watumishi wote wa wizara kwa utumishi wao uliotukuka ambao umekuwa kiungo muhimu kati ya jeshi na serikali kuu. Aidha, niwashukuru pia watumishi wote wa wizara na idara mbalimbali za serikali ambao mara kwa mara wamekuwa wakitoa mchango mkubwa katika kuhakikisha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linatekeleza majukumu yake ipasavyo. Napenda pia kuwashukuru wageni wote waalikwa mliohudhuria kwa ujumla wenu. Aidha, namshukuru Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabele kwa namna ambavyo amekuwa akitekeleza majukumu yake katika kusimamia Jeshi la Kujenga Taifa na uthubutu wake pia wa kuandaa maadhimisho haya ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii pia kuwapongeza maafisa, askari, vijana na watumishi wa umma wote kwa kuendelea kutekeleza majukumu yao kwa weledi, nidhamu na kuviishi viapo vyao. Hongereni sana. Niwapongeze Jeshi la Kujenga Taifa kwa kuendelea kusimamia malezi na mafunzo ya vijana wetu ambayo kimsingi yanalenga kuwafanya wazalendo kwa taifa letu, kuwajengea ukakamavu, kuwapatia stadi za kazi na kushiriki katika shughuli za uzalishaji mali kwa manufaa ya taifa letu, lakini pia kwa manufaa yao. Aidha, niwapongeze kwa maandalizi mazuri ya uzalishaji mali na kuchangia uendeshaji wa shughuli za Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na maendeleo ya taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kipekee napenda kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wako Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa kuendelea kuona umuhimu wa kuliboresha na kulijengea uwezo Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ambapo JKT au Jeshi la Kujenga Taifa ni sehemu yake, na hivyo kuendelea kuwezesha kufanyika kwa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni muhimu sana kwa vijana na taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, Jeshi la Kujenga Taifa linafikisha miaka 60 leo hii toka kuasisiwa kwake tarehe 10 Julai 1963. Lengo la kuanzishwa Jeshi la Kujenga Taifa lilikuwa ni kutoa mafunzo ya malezi ya vijana kwa lengo la kuwajengea ukakamavu na uzalendo na kuwapa ujuzi wa kuweza kujitegemea kwa ajili ya maendeleo endelevu ya taifa letu. Aidha, Jeshi la Kujenga Taifa linatekeleza shughuli za uzalishaji mali sambamba na ulinzi wa taifa letu. Mheshimiwa Rais, Jeshi la Kujenga Taifa limeendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi na kuhakikisha kuwa mawazo ya muasisi wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika uanzishwaji wa Jeshi la Kujenga Taifa yanadumishwa kwa vitendo. Jeshi la Kujenga Taifa limefanikiwa kwa kiasi kikubwa kutimiza malengo hayo, kwani vijana wetu waliopatiwa mafunzo wamekuwa mfano mzuri na wa kuigwa katika jamii yetu, lakini pia maeneo ya kazi, uongozi na hata katika kuendesha maisha yao binafsi. Mheshimiwa Rais, hata mimi pia ni zao la Jeshi la Kujenga Taifa. Mwaka 92 operation ya vyama vingi. Lakini pia Mheshimiwa Rais, nilikuwa nateta na waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, Naye ni zao la Jeshi la Kujenga Taifa. Yeye amepita mwaka 1983 na 84. Operesheni yake ilikuwa inaitwa Nguvu Kazi. Mheshimiwa Rais, naomba kuishukuru serikali kwa kuendelea kuzitafutia ufumbuzi changamoto zilizopo kama alizosema Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, kwa kulipatia Jeshi la Kujenga Taifa rasilimali mbalimbali ikiwemo rasilimali watu na fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu yake kwa nia ya kuliwezesha kutimiza malengo yake kwa ufanisi zaidi. Aidha, niwatake Jeshi la Kujenga Taifa kuzifanyia changamoto hizo kama fursa ya kufanya ubunifu na kuweka mikakati ambayo itawezesha kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi stahiki. Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa maana JWTZ kwa kushirikiana na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa tumeweka mikakati ya kuliboresha na kulifanya Jeshi la Kujenga Taifa kuwa la kisasa zaidi ili liweze kwenda sambamba na mabadiliko ya sayansi na teknolojia duniani. Mheshimiwa Rais, wakati naenda kuhitimisha hotuba yangu, kwa mara nyingine tena napenda kukushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu pamoja na wote walioshiriki katika maadhimisho haya ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Namshukuru Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na watendaji wote kwa maandalizi mazuri ya maadhimisho haya. Kwa namna pekee nipongeze vikundi vyote vya burudani kwa kufanya siku hii ifane na kung'ara kama ilivyong'ara leo hii. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya machache, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ili aweze kuongea machache na kisha kukukaribisha wewe Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.